Sasa kuna stori kubwa ambayo imesambaa mtandaoni ambapo inamweleza Mwijaku kuweza kutoa hali yake ya kumtoa mke wake katika dabi ya Simba na Yanga pale ambapo Yanga wataifunga Simba, lakini sio kwa magoli ya penalty. So Mwijaku bwana amelitamka hilo kupitia kwenye kinywa chake na wanayanga bwana wanalisubiria hilo. Pamoja na hivyo, msemaji wa Yanga naye pia amelizungumza hilo kwamba wanataka kukodi magari na kuanza kwenda kwenye nyumba ya Mwijaku kumchukua mke wao. Sasa yule ni mke sio wa Mwijaku, ni ex wa Mwijaku, bali yule ni mke ni wa mwenyekiti wa klabu ya Young Africans. So jina langu naitwa Charles, unapata stori nzuri kupitia 255 ya Chazima Story. Sasa hatuna budi kukupa kitu ambacho kinakuwa ni kizuri na ni uhakika. So kupitia hii unaweza ukashusha comment yako hapo chini ili tuweze kujua tuongeze nini ama tupunguze nini. Naitwa Charles na hii ni Chazima Story.